Mheshimiwa Dr. Mary Nagu atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Philip Mbogo. Mheshimiwa Zawadi Kiteto Koshuma ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii muhimu na nzuri kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, naibu wake, katibu mkuu na watendaji wote, kwa sababu ni kazi ya mikono yao ambayo imetengeneza bajeti ambayo wengi waliosimama na kuongea wameiunga mkono, na mimi naomba niunge mkono kutoka mwanzo ili nikisipomaliza basi nisiwe nimeonekana kama siungi mkono, na ninafanya hivyo kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya bajeti ni kutekeleza mpango wa miaka 5 wa taifa ambao unatekelezwa kila mwaka, na katika mpango ule mwenyewe waziri mpango anajua kwamba senta ya mpango wa miaka 5 ilikuwa ni maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu. Mimi nashangaa nikisikia leo watu wanasema kwamba bajeti zetu zinaleta maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu, wakati ndio msingi wa mpango wa maendeleo wa taifa hili. Na mimi nafikiria kwamba hata ukiangalia kwa kweli hakuna ambacho kinaweza kutekelezwa alafu Watanzania wasinufaike. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuchukua nafasi hii vile vile kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kukaa na makundi mbalimbali ndani ya nchi hii ambao wanachangia uchumi kwa namna mbalimbali. Nimefurahi zaidi kuona kwamba amekaa na sekta binafsi kutoka katika sekta mbalimbali, kwa sababu amekusanya wanaotoka kwenye kilimo, wanaokuwa kwenye viwanda, wanaofanya biashara, na katika kukutana nao bila shaka atakuwa amejua kutoka kwao changamoto ambazo zinawakabili, na katika kuondoa changamoto zile sekta binafsi itachangia ipasavyo. Na kwa kweli ukiangalia bajeti hii kuondoa zile kodi holela holela na kuweza kuweka mpango mzuri ni kuwezesha sekta binafsi isaidiane na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta binafsi ina nafasi kubwa sana ya kuchangia uchumi wa nchi hii. Katika kutambua mchango huo, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais akaona atoe nafasi nzuri mpaka katikati ya usiku kukutana na sekta binafsi. Na mazingira wezeshi bila shaka yatazidi kuboreshwa ili sekta binafsi iweze kutoa mchango wake vizuri. Vile vile niseme kwamba kutambua mchango wa sekta binafsi ni kuangalia nini ambacho tuanze kufanya nacho. Mara nyingi sana tumeongea, sio mimi peke yangu, na wabunge wengi wamesema kuwe na senta moja ya mtu akitaka kuwa na biashara au akitaka kuanzisha mradi wake kwa kiuchumi, asiende BRELA, alafu aende TIC, alafu sijui aende wapi. Jamani, hilo linapoteza muda na wakati mwingine linakatisha tamaa. Na kwa hivyo wakati ambapo sekta binafsi inakopa benki, itakuwa inaanza kujazia riba wakati hawajapata yote wanayotaka kuanzisha shughuli ya kiuchumi. Ninaomba sana tuige Rwanda. Narudia tena, ukienda kwenye Hansard utakuta nimewaambia kwamba kuna Rwanda Development Center ambapo mtu akienda siku moja inatosha kwa yeye kuanzisha shughuli yake ya kiuchumi. Lakini namna nyingine ya kuiwezesha sekta binafsi, Mheshimiwa Waziri na Naibu Spika, ni katika kupitia PPP, ubia wa sekta ya umma na sekta binafsi. Namshukuru sana waziri na naibu wake na katibu mkuu na wale wote waliohusika katika kuboresha PPP. Ninaomba mpango huo utekelezwe, na kwa kweli katika kazi yao waliofanya, ukienda leo kwenye mpango utakuta kwamba miradi iliyoorodheshwa imeongezeka. Na kushukuru sana, naomba uendelee kusimamia hilo kwa sababu bajeti haitoshi mahitaji ya maendeleo ya nchi na matumizi ya nchi. Sekta binafsi ikiwa Imara, tutakuwa tunaongeza maendeleo kwa kasi sana. Ninasema hivyo kwa nini? Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Fedha sio kazi yake kuorodhesha miradi inayotakiwa katika kila sekta. Ninaomba wizara zote zione ni wapi ambapo PPP inaweza kuanzishwa na kutekelezwa, na ningependa vile vile hata halmashauri ione umuhimu wa PPP. Kule kwetu nampongeza sana Mheshimiwa DC wetu, anataka kujenga uwanja wa michezo kwa sababu unajua kina Shahanga, kina nani wametoka kule kwetu walivyokuwa nakimbia na wakashinda dunia nzima. Tungependa kujenga uwanja wa michezo, lakini serikali au serikali za mitaa haiwezi kujenga yenyewe. Ikishirikiana na sekta binafsi yale mambo yataenda vizuri. Sio tu tutawawezesha wachezaji, bali tunaweza tukakusanya na mapato kwa ajili ya halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nataka kuliongelea ni kuhusu mfumuko wa bei. Nampongeza tena waziri na naibu wake na katibu mkuu kwa kuweza kuileta mfumuko wa bei mpaka 3%. Na najua kwamba kuna cost push inflation, kuna demand push inflation, lakini kubwa zaidi ni kubalance. Ninaomba sana, kuna jambo ambalo unaweza kuwa na mfumuko wa chini, lakini watu kama hawana hela hakutakuwa na faida yoyote. Kama wana hela, kwa hiyo naomba tuangalie ni maeneo gani tunaweza tukayaboresha ili wanaita ukwasi uweze kuongezeka na watu waweze kununua bidhaa ambazo zinaongezeka kuzalishwa ama mahitaji yanaongezeka, ili tuone kwamba huu mfumuko wa bei hauwezi kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa vile vile kuongelea swala la viwanda. Mimi nimesoma industrial economics. Mimi nimefanya kazi ya NDC na kwenye viwanda, na mimi nilikuwa waziri wa uwekezaji na uwezeshaji. Viwanda ni muhimu sana katika kutumia mazao ya kilimo. Viwanda vitaongeza soko la mazao ya kilimo, iwe ni pamba, iwe ni kahawa, iwe ni mahindi. Kwa hivyo ninaomba sana kwanza tuangalie basic industries, viwanda vya msingi. Kama tusipokuwa na viwanda vya msingi, viwanda hivyo vingine vitakaa muda mfupi, vitayeyuka kama ilivyotokea hapo awali. Ninaomba sana kiwanda cha chuma, viwanda vya chemicals na viwanda vingine ambavyo ni vya msingi tuviangalie vizuri, na ninajua kwamba serikali yenyewe inaweza isifanye, lakini katika mradi wa PPP au utaratibu wa PPP nina hakika tutajenga viwanda vingi. Na mimi nataka niwaambie wale ambao wanakuwa na doubt kwamba jamani, sekta ya kilimo imepanda kwa asilimia 5.3. Uongezekaji wa population au idadi ya watu ni kwa asilimia 2.8 mpaka 3. Sasa ninyi mnaosema kwamba kilimo kinapanda kwa asilimia ya chini, si kweli. Huko nyuma ilikuwa kweli, na ni kazi ya hao watu wa Wizara ya Fedha na sekta ya kilimo yenyewe waliofanya wakaboresha kilimo. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba kwa ujuaji nilio nao, kwa kweli hapa tulipo na kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais, maendeleo yanayoletwa kwa budget na kwa sekta binafsi ni kwa ajili ya manufaa ya watu na sio kwa sababu nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuongea zaidi na kushukuru kwa nafasi hii, kwa sababu nimepata kuongea wakati ambapo watu wameongea, na yale ambayo hayakuongelewa sana nimeyapatia nafasi yake. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Mheshimiwa.